Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Abdallah Ramadhani Sizya, mkazi wa Sanawari wilayani Arumeru mkoa wa Arusha, amekuwa kitandani kwa muda wa miaka 10 kufuatia ajali aliyoipata mwaka 2009 baada ya kugongwa na gari akiwa anaendesha pikipiki yake kutoka kazini. Anasema baada ya tukio hilo alipata matibabu katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Baadaye alipelekwa katika hospitali ya KCMC mjini Moshi alipopatiwa matibabu kwa miezi 5 kabla ya kuhamishiwa Nairobi huko Kenya kwa matibabu zaidi.
Tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2009 nilikuwa nyumbani. Nilipokuwa nyumbani sasa kwa kwenda siku hiyo ilikuwa asubuhi, nikatoka asubuhi hiyo. Sasa nikaona muda umeisha, muda umeisha kidogo wa kule kibaruani. Sasa ikabidi nichukue pikipiki pale ndio nikaondoka nayo ili niwahi nayo kule kibaruani. Barabara ya Moshi, nilipofika pale barabara ya Moshi ile, sasa kuna ile ya kwenda Sekei na kwenda Ilboru, barabara ya Moshi ile. Sasa nikasema nataka nijaze mafuta hata kidogo kwenye pikipiki ya Wema hata kidogo. Sasa ikabidi sasa nirudi Sekei kwenye sheli ile pale Sekei. Nikaenda nikawasha kweli pikipiki nikaondoka mpaka sijafika una Molaiti Bar. Molaiti Bar ile pale Molaiti Bar, mtu alikuwa anatoka bar alafu anakuja rodini hivi, alafu mimi na pikipiki hivi njiani. Kaja nimemuona kabisa, kaja mpaka rodini hapo, alafu akasimama. Aliposimama kidogo na mimi niko maeneo yale. Mimi nikafikiri labda kanisubiri nipite. Nilipofika akawasha gari yake. Akanigonga. Akanirusha nikafikia makalio. Hizi pingizi zikaachana, hizi za mgongo. Zikaachana. Pale alikuwepo msamaria mwema mmoja hivi, ikabidi achukue zile namba za yule mhusika na kunipeleka mimi Mount Meru Hospital pale.
Amemwomba Rais John Magufuli na Wasamaria wema kumwezesha kufanya uchunguzi zaidi kwa kutumia kipimo cha CT scan ili vyuma vilivyowekwa kuimarisha uti wa mgongo viondolewe aweze kufanya kazi kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Kwanza ombi langu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli anisaidie mimi matibabu, nipate hata bajaji. Yaani hapa nina shida ya hali ya juu. Miaka 10 nateseka, silali vizuri. Mimi nasaidiwa na majirani tu hapa chakula. Yaani kila kitu, kodi inakuwa shida. Yaani ni kuombaomba kila kitu. Yaani sina jinsi. Yaani hapa ni shida tupu. Ukishaangalia mpira huu wa tumboni huu ni shida, namna ya kugeuka ni shida.
MCL Digital haikusita kuonana na mmoja wa majirani zake ambao huwa wanampa msaada wa karibu. Amesema Abdallah anaishi maisha ya tabu kwa sababu hana ndugu wa karibu kumsaidia kutokana na hali aliyonayo kwa sasa.
Ni mgonjwa kwa miaka 10, hawezi kujisaidia kwa lolote. Majirani ndo tunamsaidia kama kuchota maji, kudeki, kuosha vyombo, kumsaidia chakula na kadhalika. Ningeomba serikali imsaidie, yani anapotakiwa kwenda kubadilisha mpira huwa anateseka sana kwenye usafiri. Unakuta siku nyingine hana hata hela kwenda kuchukuliwa na bodaboda, inabidi majirani wamchangie kubadilisha mpira hapo hospitali. Kuhusu chakula, malazi, kodi ya nyumba, ikifika mwisho wa mwezi hana cha kodi wala nini. Kwa hiyo tunaomba kwa hapo msaada wa serikali au mtu anayeguswa aje amsaidie.
Subscribe MCL Digital.